Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitauhidi waddin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmaina, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, moyo wangu wafurahika ninapokukaribisha katika kipindi chetu hichi, kipindi ambacho tunazisoma hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hadithi hizo ni zile zinazopatikaniwa katika Sahihu al-Bukhari pamoja na Sahihu Muslim, au zinazopatikaniwa katika moja ya vitabu viwili hivi. Lakini hadithi hizi pia ni zile zinazobeba maelezo ya matukio ama visa viliowahi kutukia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ama katika zama za nyuma. Na hadithi ambayo tunao leo ni hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim, hadithi ambayo yamzungumzia Abu Mas'udin radhiyallahu anhu ma'a ghulamihi. Sayyiduna Abu Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie yeye pamoja na kijana wake. Hadithi hii ni hadithi gani? Ni hadithi fupi, lakini ina mafunzo makubwa sana ambayo mimi na wewe twatakikaniwa tujifunze. Hadithi anaisimulia yeye mwenyewe huyu Abu Mas'ud al-Ansari, anasema kuntu adhribu ghulaman li, nilikuwa nampiga namtandika kijana wangu. Kijana anayemkusudia hapa ni mtumwa wake, yani alikuwa na mtumwa wake wa kiume. Sasa huyu mtumwa, liko lilotokea, kiko alichokifanya, lakini natija yake ni kwamba Abu Mas'ud akawa yuamtia adabu, yuamtandika mtumwa huyu. Katika hali hii ya kumtandika mtumwa wake, anasema fasami'tu min khalfi sauta, nikasikia kutoka nyuma yangu sauti yanizungumzisha, nikasikia sauti yaniongelesha. Sauti yasemaje inayotoka nyuma yangu? Inasema i'lam aba Mas'ud lallahu aqdaru alayka minka alayhi, jua wewe Abu Mas'ud ya kwamba kwa hakika Allah ana uwezo zaidi juu yako kuliko wewe ulivyo na uwezo juu yake. Yani lugha ya kushtua, lugha ya kuogopesha kwamba wewe wampiga huyo, tambua Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi juu yako, yani uwezo wa kukufanya lolote, uwezo wa kukuadhibu zaidi ya vile ambavyo wewe una uwezo juu ya huyo kijana, juu ya huyo mtumwa. Hii ndiyo sauti inayotoka nyuma yake, yamwambia hivyo, yamwambia i'lam aba Mas'udin, jua wewe Abu Mas'ud, lallahu aqdaru alaik, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye uwezo zaidi juu yako, minka alaihi, kuliko wewe ulivyo na uwezo juu yake huyo mtumwa wako. Anasema sauti ilipokuwa yatoka nyuma yangu, faltafattu, nikageuka. Katika baadhi ya riwaya, kile kikoto alichokuwa amekishika mkononi, au kama ni ule mnyororo ama unyounyo aliokuwa ameushika kiboko, kilimponyoka, yani alikiangusha chini. Alipogeuka alikiangusha chini kwa utisho na utukufu wa yule aliyemuona, ambaye ni nani? Fa idha huwa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Alipogeuka akamuona Mtume ghafla, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa akimwambia maneno hayo kwamba jua Abu Mas'ud, kwa hakika Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi juu yako kuliko wewe ulivyo na uwezo juu yake.
Akashtuka, kile kikoto akakiangusha chini, kwa sababu ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqultu, anasema hapo hapo nikaongea nikasema, ya Rasulallahi huwa hurrun liwajhi llah, ewe Mtume wa Allah, kuanzia sasa yuko huru huyu kwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Yani huyu mtumwa ambaye nilikuwa namtia adabu, nampiga mpaka ya Rasulullahi ukaniambia maneno haya mazito makali, kuanzia sasa nishamwacha huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtumwa akawa huru hapo hapo. Sikiliza jibu la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume pale pale akamwambia Abu Mas'ud, akamwambia ama lau lam tafal, kwa hakika lau wewe hungemwacha huru huyu mtumwa, yeye ukaendelea kubakia naye ni mtumwa wako baada ya haya maneno niliyokuambia, lau hungemwacha huru, la lafahatka nar, ungelikuchoma wewe kwenye uso moto. Allafh, wanasema allafhu alisabatu fil wajhi, moto ungelikuchoma uso wako. Au katika riwaya nyingine la masatka nar, moto ungeliuchoma mwili wako mzima, ngozi yake ingekwenda ikachomwe. Almasu manake isabatu ljildi mutlaqa, ni kupatikaniwa mwili mzima na ile moto. Kwa hiyo Mtume akamwambia huyu sahaba, lau hungemwacha huru ungelikwenda kuchomwa na moto wa Mwenyezi Mungu usoni. Katika riwaya nyingine, ungelikwenda kutiwa motoni uchomwe mwili mzima kwa sababu ya kumtia adabu huyu. Na mimi nimekwambia maneno haya, lakini bado hukumwacha huru, lakini salama yako ni vile umemwacha huru. Ndugu yangu Muislamu, hii ndiyo hadithi yetu ya leo ambayo ameipokea Al-Imamu Muslim, iko katika sahiha yake. Hadithi hii iliyobeba kisa hichi cha Abu Mas'ud na huyu kijana wake, tumefikia mahali pa kujifunza ni yapi ambayo yapatikaniwa katika hadithi hii. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu ameileta dini yetu ya Uislamu ihifadhi haki za kila mmoja. Haki za wazee zihifadhiwe, haki za kina mama na kina baba zihifadhiwe, haki za vijana zihifadhiwe, haki za mume na mke zihifadhiwe, haki za watoto zihifadhiwe, haki za walemavu zihifadhiwe, haki za watoto waliookotwa zihifadhiwe, haki za mayatima, haki za jirani, haki za mgeni. Mwenyezi Mungu ameileta hii dini yetu tukufu na kila kimoja akakiwekea haki zake. Na moja wa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviwekea haki zake ni mtumwa kutodhulumiwa. Au kwa hivi sasa, kwa kuwa hakuna watumwa, twaweza badilisha tukasema mfanyikazi wa nyumbani kutodhulumiwa. Uislamu wakataa dhulma na wataka kila mmoja apewe haki yake. Bali katika watu ambao Uislamu umeweka mikazo kwamba hawa wachungwe zaidi ni kila yule ambaye ni mnyonge, atakaniwa achungwe zaidi. Mfanyikazi ni mnyonge, atakaniwa achungwe. Kama mke, mke ni mnyonge, takaniwa mke achungwe na mumewe. Kama yatima, yatima ni mnyonge, takaniwa achungwe. Au fukara au mgonjwa, wote hawa ni sampuli za watu ambao kwamba watakaniwa wachungwe. Na moja ya sampuli za kuwachunga ni kutowanyanyasa na kutowapiga. Na kuna wakati mwingine si manyanyaso wala si vipigo, lakini ni matusi. Kuna baadhi ya watu wenye uwezo walioajiri wafanyikazi, matusi wanayowapa wale wafanyikazi huvumilia tu, kwa sababu nyumbani kuna watoto wasubiri niwapelekee mfuko wa unga. Lakini lau kama si hilo, huyu angenijua mimi ni nani huyu. Watu watukanwa matusi ya nguoni, Watukaniwa wazazi wao, mababa zao na mama zao, lakini hubidi wainamishe vichwa waseme he wallah bwana, kwa sababu ya kuchunga unga usimwaike. Hii ni kumdhulumu yule mtu ambaye ni dhaifu. Hii ni kumdhulumu yule mtu ambaye ni mnyonge, kwa kuwa amekuja kwako kutafuta ajira, kwa kuwa maisha yake wewe unachompa ndio sababu ya yeye kulisha familia yake, basi umeona una haki za kumnyanyasa, kumpiga, kumtukana na labda kumuonesha dharau za aina yoyote. Jambo hili ni makosa makubwa sana sana sana. Nini kinachotakikaniwa tukifanye? Tutakikaniwa tufanye al-ihsan, tufanye wema, tuwafanyie uzuri. Ni binadamu kama sisi, ni watu ambao Mwenyezi Mungu ametufadhilisha tu juu yao, lakini sio tumewaketia juu yao. Hakuna mtu ambaye yuko juu ya mtu mwingine, sote tuko sawasawa kama kichana namna meno yake yalivyo sawasawa, lakini twahitajiana katika kuipeleka hii dunia. Sasa haya tunayoyasema wapi tumeyatoa? Haya tunayosema twayatoa hapa hapa katika hii hadithi ya huyu Sayyiduna Abu Mas'ud. Yeye alipokuwa na mtumwa wake na akawa anampiga, kumbe jambo lile ni sawa na kumnyanyasa yule mtumwa, kwa kuwa yule mtumwa ni dhaifu na huyu ni bwana wake, masta wake, anampiga, inambidi atulie. Kumbe jambo lile halifai katika dini yetu ya Uislamu. Enyi wenye wafanyikazi majumbani, enyi wenye wafanyikazi katika maofisi na katika makampuni, tambueni haki za hao ambao wawafanyia kazi. Usione kwa sababu leo hii Mwenyezi Mungu amekupa uwezo juu yao ukaona basi utaweza kuwanyanyasa, utaweza kuwatukana, utaweza kuwasukuma, utaweza kuwashika matai, utaweza kuwafanyia idhlal. Tambua kwamba haya yote yana siku yake moja tu ambayo itakuja fika na kila mmoja atakuja rejeshewa haki yake. Yule uliyemuona si chochote atakwenda kukudai mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakwenda kumjibu nini na utakwenda kujitetea vipi mbele ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu? Jambo hili tujifundisheni katika hii hadithi, tusiwadhulumu, tusiwanyanyase, tusiwaonee, tusiwanyanyapae wale ambao ni madhaifu. Ukamwona mtu ni mlemavu ukamnyanyasa, ukamwona mtu hana uwezo ukamnyanyasa. Tujifundisheni jambo hili hapa, tusiwanyanyase wale ambao wako chini yetu. Jambo la pili ambalo ni la kujifundisha katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kwamba huyu mtu anayekosea kuna umuhimu wa kumkhofisha. Ahamiyatu takhwifi almukhtii billahi wa qudratihi fi da'wati ila Allah, yani tufanye umuhimu wa kumkhofisha yule mtu katika kile anachokifanya, muogope Mungu. Tusimuone mtu kwa sababu ana uwezo yamnyanyasa mtu mwingine, sisi tukaa tumeketi kando twacheka, kuna tatizo bana, yule hawezi kuulizwa, mwache endelee. Hii ni makosa mbele ya Allahu tabaraka wa taala. Wewe umekwenda katika ofisi kumtembelea tajiri fulani, kuna mfanyikazi hapo, yule tajiri yamnyanyasa yule mfanyikazi, mkhofishe yule tajiri, mueleze yule tajiri, muelezee kwamba unachokifanya mbele ya Mwenyezi Mungu sio sahihi, lakini ukae pale uanze kucheka, uanze kufurahi, ukitingisha kichwa, ndio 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 ndio, ni makosa, na wewe utashiriki katika madhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Hili twajifundisha wapi? Twajifundisha jambo hili katika hadithi hii hini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Abu Mas'ud yamtandika na kumpiga yule mtumwa wake, Mtume hapo hapo alimkhofisha, akamwambia nini? Akamwambia, inna Allaha aqdaru alayka minka ala hadha alghulam, Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi juu yako kuliko wewe ulivyo na uwezo juu ya huyu kijana. Maneno akamshtua Abu Mas'ud, maneno akamkhofisha, kwa sababu ni maneno mazito, ni maneno yanayotia uoga katika moyo kwamba mimi Mimi ninachokifanya nasahau kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi juu yangu mimi kuliko mimi nilivyo na uwezo juu ya huyu hapa. Na ni wangapi leo katika sisi ambao huwa twaona wenye nguvu wawadhulumu walio madhaifu na twanyamaza? Twashuhudia katika baadhi ya majumba waume wanawateremshia kichapo wake zao, lakini twanyamaza, hatumhofishi yule mume. Twashuhudia baadhi ya watu wanawatesa wafanyikazi wao majumbani, lakini hatuwahofishi wale watu. Twashuhudia wenye uwezo wanawatukana na kuwadhalilisha wafanyikazi wao maofisini, katika makampuni, lakini hatuwahofishi wale matajiri wenye uwezo. Haya ni makosa tunapoyafanya na tutakwenda kuhukumiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ukiona kwamba kuna mtu wa mdhulumu asio na uwezo, jambo la kujifundisha la pili, mhofishe yule mtu kuhusu Allahu Tabaraka wa Taala. Na ndio maana Mtume katika kumuonesha Abu Mas'ud kwamba ulichokifanya ilikuwa ni kitu kibaya, ni yale maneno ya mwisho alipomwambia, lau lam tafal, lau usingemwacha huru, la lafahatka nar, au Mtume alimwambia lamassatka nar, moto ungekuchoma uso ama moto ungelikuchoma mwili wako mzima. Nini Mtume kumwambia maneno haya? Kwa sababu ya kumhofisha asirudie tena kufanya jambo kama lile ambalo ni kumdhulumu na kumnyanyasa mtu ambaye uwezo wake uko chini. Ni makosa makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu na la mwisho ambalo tutakaniwa tujifundishe katika hadithi hii ni kwamba hata yule aliyoko juu hukosea. Haina maana kwa kuwa mtu yuko juu hakosei. Haina maana kwa kuwa mtu anazo hakosei. Haina maana kwa kuwa mtu yuko ngazi za juu hatelezi. Aloko juu pia huteleza. Lakini kinachotakikaniwa ni wewe uangalie lile teleza lake. Je, ni teleza ambalo kwamba lafanya yule mtu, yani ni teleza la sameheka? Ikiwa la sameheka, msamehe. Ikiwa halisameheki, ni katika teleza ambazo zina haddi ndani yake, haddi haisamehewi kwa sababu ni moja katika sheria za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utaona Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu katika zama zake ilikuwa kuna baadhi ya mambo yakitokea, akitajwa mtu, Sayyidina Umar husema innahu shahida badran, huyo bwana ameshuhudia Badri, huyo bwana alishuhudia vita vya Badri. Kwa nini kutaja jambo hili? Kuonesha kwamba ni mtu wa juu, lakini uwezo wa kuteleza kama binadamu uko, ila lazima tumsamehe kwa sababu ya lile teleza aliloteleza. Kama si haddi, basi yalobakia kwa kuheshimu ule ujuu wake tumsamehe lile jambo ambalo kwamba yule bwana amelikosea. Hili jambo tunajifundisha wapi katika hadithi yetu ya leo? Hili jambo tunajifundisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amemuona Abu Mas'ud ni katika wanazuoni wa kisahaba, katika ambao kwamba wenye kutoa fatwa mmoja wao ni Abu Mas'ud, lakini haimaanishi hawezi kuteleza. Na ndio maana Mtume teleza lile alimsamehea, kwa sababu lau kama lile teleza la kuadhibiwa, basi ilikuwa Mtume amwambie pale pale, lakini Mtume alimsamehea kwa sababu yeye mwenyewe Mtume ametufundisha katika hadithi akatuambia, aqilu dhawil hayati atharatihim illa alhudud, wasameheni hawa wenye vipambo, wasameheni teleza zao. Wenye vipambo ni kina nani? Ni hawa watu wakubwa wakubwa, ni hawa watu ambao daraja zao ziko juu, watu wenye uwezo, watu hawa teleza wanazo, basi wasameheni. Usitake kufanya zile teleza zake ndio wewe kitu ambacho wakifuatilia kila siku. Samehe. Abu Mas'ud ameteleza hapo na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsamehe, isipokuwa kama jambo ni jambo ambalo ni la haddi. Lakini pia katika kujifundisha jambo hilo, pia ni lazima tuingie upande mwingine, Upande wa kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamili. Upande huu ni upande upi? Ni pale Abu Mas'ud alipomuona Mtume, kikoto pale pale kilimwanguka kwa kumwogopa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pale pale Mtume alipomwambia Mwenyezi Mungu ana uwezo zaidi juu yako kuliko wewe ulivyo na uwezo juu ya huyu, pale pale akakimbilia kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumwacha huru yule mtumwa, na akaapa, akala kiapo katika baadhi ya riwaya kwamba hatowahi tena kuinua mkono wake kumpiga mtumwa. Na naam, hakuwahi Abu Mas'ud kuinua mkono wake kumpiga mtumwa wa aina yoyote. Na hapa ndo utapata kuijua ile aya inayosema innal hasanati yudhhibna sayiati dhalika dhikra lidhakirin. Unapopatwa na jambo kama hili, kuna kosa umekosea, wewe ni katika dhaul hayat, katika watu ambao ni wakubwa wenye vipambo, ukateleza katika jambo, kimbilia ufanye jema. Wa atbi'i as-sayyi'ata alhasanata tamhuha. Unapofanya jambo ambalo ni baya, kimbilia kufanya jambo ambalo ni zuri, ili lile zuri liende likafute lile baya. Lakini pia wakati tunajifundisha hayo, tukumbuke kwamba mtu atakikaniwa ajifundishe kupitia makosa yake. Mtu afanye kibri anapokosea. Wewe umekosea, warekebishwa maneno mengi. Umekosea, wakosolewa, watetea kosa. Mtu atakikaniwa akirekebishwa arekebishike na ajiepushe na lile kosa ambalo alilikosea. Na hivyo ndivyo tunavyojifundisha kwa Abu Mas'ud. Amekosea na ametambua kosa lake na akajifundisha kupitia kosa lake mpaka akaapa kwamba hatowahi tena kumpiga mtumwa. Walladhi ba'athaka bilhaqqi la adribu abdan ba'dahu abada, na apa sitowahi tena kumpiga mtumwa yoyote baada ya huyu milele. Na riwaya zasema fama darabtu mamlukan li ba'da dhalika alyawm, anasema Abu Mas'ud, sikuwahi tena kumpiga mtumwa baada ya siku hiyo. Haya yote ni mambo ambayo kwamba tutakaniwa tujifundishe kupitia hadithi hii iliyobeba hili tukio zima la Abu Mas'ud na kijana wake, ambapo Mtume alimuona akilifanya kosa lile na Mtume akamregesha katika njia sawasawa, na Abu Mas'ud akatambua makosa yake, akamwacha huru, akamtii Mtume, akaapa hatowahi tena kumpiga mtumwa, na mambo tofauti tofauti ambayo tumejifundisha kupitia hadithi kama hii. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndipo tunapofikia katika kukikamilisha na kukitimiza kipindi chetu cha leo. Na kwa sababu tuliyozungumza ndani ni mambo muhimu, ni mambo mazito yanayogusa jamii zetu, basi tumuombe Allahu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuweze kuyatumia. Mwenyezi Mungu asitujalie tukawa madhalim, asitujalie tukawa waonevu, kuwadhulumu walioko chini yetu na kuwaonea walioko chini yetu na kuwanyima haki zao na kuwanyanyasa. Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kufanya uadilifu, atujalie katika wenye kuwapenda watu wote na kuketi nao vizuri, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان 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 كريم